Gilly Bonny Online TV.
Mnamo Mei 22, 2023 majira ya saa 11 kamili kulitokea sitofahamu kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kumpiga risasi mlinzi wa kiwanda chake cha kuchakata pamba kiitwacho Mwalujo kilichopo kijiji cha Mwalujo wilayani Kwimba. Alidaiwa kumpiga risasi mlinzi wake aitwaye Jumanne Omar mwenye umri wa miaka 66 katika mguu wake wa kulia. Sasa leo Mei 27, RPC wa Mwanza Kamanda Wilbrod Mwatafungwa amesema taarifa ya awali zinaonyesha kulitokea wizi wa mali katika kiwanda hicho wenye thamani kubwa. Baada ya hapo kulitokea majibizano kati ya mlinzi wa Kigwangalla na Mheshimiwa Kigwangalla, na ikamlazimu mlinzi kupiga simu polisi na kutoa taarifa ya kwamba alishambuliwa kwa kupigwa risasi kwenye mguu wake wa kulia. Askari walifika eneo la tukio na kufanya ukaguzi ambapo kulikuwa hakuna viashiria vyovyote vya matumizi ya silaha ya moto. Hata hivyo, mlinzi huyo alipewa P3 ili aweze kwenda hospitali kutibiwa. Sasa uchunguzi umebaini kuwa hakuna jeraha wala mvunjiko wowote wa mfupa katika mwili wa Jumanne, hivyo amefunguliwa jalada la uchunguzi kwa kosa la kutoa taarifa ya uongo kwa afisa wa polisi na kuzua taharuki kwa jamii kuwa amepigwa risasi. Upelelezi wa kesi hizo mbili unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV, pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina moja tu, Gilly Bonny TV. Usiache kuminya alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila habari inakujia ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lawrence Raphael.